Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Mheshimiwa Ayoub Mohamed Mahmud ameandaa bonanza maalum kwa ajili ya kushajihisha na kuhamasisha uchangiaji wa damu salama katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Akizungumza na waandishi wa habari huko ofisini kwake Mkokotoni Kaskazini Unguja, Mheshimiwa Ayoub ameeleza lengo la kuandaa bonanza hilo na siku lililopangwa kufanyika.
Kwa leo hii nakusudia kuzungumzia jambo moja lenye mnasaba na swala la afya zetu pamoja na ndugu zetu. Kama tunavyofahamu kuwa mkoa au taifa lolote lile linahitaji watu wenye afya, lakini pia pale inapotokezea dharura, afya endapo itateteruka, busara zinaongoza ni vyema tukawa na matibabu ya kutosha, lakini pia tukawa na damu ya akiba. Ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja, mkoa wetu kwa sasa umepatiwa kituo mahsusi kwa ajili ya uchangiaji damu kiliopo katika hospitali ya wilaya ya Kivunge. Kituo hicho kimetengwa na serikali kwa dhamira ya kuwapunguzia wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja huduma ya upatikanaji wa damu salama kwa ajili ya wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Hata hivyo, kituo kimeanza kazi ya kukusanya damu na kina uwezo wa kukusanya au kina mahitaji ya kukusanya wastani wa damu uniti 20 kwa siku. Hayo ndiyo mahitaji ya siku. Lakini kinachotokea sasa, makusanyo ya damu yaliyopo katika kituo hicho ni wastani wa uniti 4 kwa siku. Ni chini ya asilimia 25 ya mahitaji ya siku. Tunalo eneo la kuhifadhia damu na tunao wataalamu wazuri na wa kutosha wa kuweza kukusanya na kuhifadhi damu hiyo, lakini hatuna damu ya kutosha. Katika hali hiyo, mkoa wa Kaskazini Unguja kwa kushirikiana na kitengo cha damu salama umepanga mkakati maalum wa kuweza kuhamasisha wananchi kubaini kuwepo kwa kituo hicho, lakini pili, kuwahamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi kuja kwenye bonanza maalum linalotarajiwa kufanyika siku ya Alhamisi saa 12 kamili za asubuhi katika viwanja vya mpira vya skuli ya Mkwajuni. Niwaombe sana wananchi watakaojitokeza wafahamu kuwa tulichokipanga kama mkoa ni kuhakikisha kwamba wale wote watakaopata fursa ya kuchangia damu watapata supu ya pweza ama supu ya ng'ombe pamoja na mkate wa boflo, lakini pia watapata zawadi ya fulana. Watakaofika mchana watapata paseli ya pilau kwa ajili ya chakula cha mchana. Lakini pia nikiwa balozi wa uchangishaji damu, na waomba wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja, Wazanzibari, wa Tanzania na hata wageni walioko mkoa wa Kaskazini Unguja waje watuunge mkono katika kutekeleza bonanza hilo.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.